Hiyo wazungu wanasema you can take it to the bank and get as much loan as you wish on it. Raila atakuwa kwa debe na Raila atakuwa rais 2022. Ni jambo ambalo tunatarajia ataweza kuweka hii Kenya pamoja, ataweza kuweka mikakati ya kuondoa ufisadi, kusafisha Kenya once and for all, ili akiacha kwa vizazi changa kama sisi, akiacha kwa viongozi wengine, bas atakuwa amewachia Kenya mzuri. Hawezi kuwa amepigana miaka 40 ama miaka 30 alafu akose kusafisha. Ni lazima asafishe Kenya, alafu basi awache kwa mikono za viongozi wengine. Kama Kenya imeng'ara, iko safi, ameng'arisha na Omo, ameng'arisha na paga na sanitizer, imeng'ara sawa, amesanitize Kenya, basi ndio sasa awache.
Wakati umesema kwamba Raila atakuwa kwenye debe, ni kitu mmejadiliana kama chama ama ni msimamo wako?
Ni kitu ya msimamo ya viongozi wengi sana na ni msimamo ya wananchi. Ni wananchi wengi sana. Kwa mfano, watu wamekuwa wakisema kwamba kwa nini Raila asiunge mkono viongozi fulani, kwa nini asiseme fulani tosha? Lakini unapata kwamba ile misingi ama principles ambazo amekuwa akikuza na support base yake, wafuasi wanajua yeye kama kiongozi wao, na huwezi transfer.